Mapambano dhidi ya dawa ya kulevya tunaanza kuona nuru, na hasa pale tunapoona wasimamizi wetu wa sheria wanazungumza lugha moja kuhakikisha Zanzibar bila madawa ya kulevya inawezekana. Na kwa hili navipongeza sana vyombo vyetu vya dola kwa kazi nzuri inayofanywa ya kupambana na dawa za kulevya. Maana hata ukiangalia takwimu za ukamataji inaonyesha wazi kuwa kasi ya mapambano imeongezeka, kwani wahalifu hawa wa dawa za kulevya wamekuwa wakikamatwa tena wakiwa na viwango vikubwa vya madawa za kulevya. Nataka niwahakikishie kuwa serikali inaunga mkono juhudi hii na itaendelea kuungana na vyombo vyetu vya dola na wahusika wengine katika kukabiliana na janga hili na majanga mengine yote yanaathiri jamii yetu. Hongereni sana vyombo vyetu vya dola kwa kazi nzuri sana. Na napenda nitumie fursa hii pia kumpongeza sana mkurugenzi wa mashtaka kwa kazi nzuri anayoifanya katika kuhakikisha kwamba ushahidi unafika katika mahakama zetu ili haki itendeke. Mashirikiano hayo yameleta mafanikio makubwa katika mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Tunayo changamoto katika umaliziaji, hasa hasa katika mhimili wa mahakama. Sina shaka utendaji kazi wa mhimili wetu huu wa mahakama ndio kimbilio la wananchi na ndio kimbilio la wanyonge na watu wote katika kudai haki zao. Kwa bahati mbaya, kumekuwa na lawama, kuna baadhi ya mahakimu kutokufanya vyema katika utendaji wao wa kazi, jambo ambalo pia linatoa sifa mbaya kwa mhimili huu wa kutolea haki ambayo ni kimbilio la wanyonge wote.
Mafanikio tumepata kwa sababu tukitizama mwaka jana tumepata kesi kadhaa, na katika watu ambao waliofungwa katika magereza yetu wako waliofungwa ni raia wa Tanzania, lakini pia waliofungwa ni raia ambao sio wa Tanzania, ambao walijaribu kuingiza dawa za kulevya katika mipaka yetu.
Sheria yetu tunasema bado sheria yetu ni nzuri, na kama nilivyosema kwamba ni sheria namba 9 ya mwaka 2009 na imeshafanyiwa marekebisho mara tatu. Marekebisho ya mwisho ni ya hivi karibuni ambayo imerekebishwa kwa sheria namba 1 mwaka 2019. Kwa hivyo mwaka jana tulifanya marekebisho ya mwisho. Kwa hivyo sheria nzuri. Kinachojitokeza na changamoto nyingi zinakuja katika utekelezaji wa hii sheria, na ndicho ambacho kimezungumzwa hapa na wachangiaji wengi wamezungumza kwamba changamoto kubwa inaonekana bado jamii yetu haijakuwa tayari zaidi. Manake katika jamii inachoonekana wananchi hawachukii sana watu wanajishughulisha madawa ya kulevya kama wanavyochukia makosa mengine. Kwa hivyo na ndio maana hata kwa mfano ukitokea changamoto za kimahakama, ukimtaka shahidi arudi mara nyingine, mwingine anakataa, mwingine anavunjika moyo. Sasa hizo ni kwamba, kwa hivyo, lakini pia tuseme kwamba tujitahidi zaidi katika kuelimisha jamii ili jamii nayo ichukie katika makosa. Lakini pia kilichojitokeza katika mjadala ni kwamba tusiangalie zaidi katika kupambana na hizi dawa za kulevya, lakini tujitahidi katika kuzuia kwamba haya makosa yasitokee.
Kuondosha matatizo katika jamii, watu wasitegemee sheria tu. Kama kungalikuwa hakuna sheria, ndio watu wangeacha uhalifu uendelee. Suala ambalo lipo linalotuzonga si sheria. Aya, aje mahakamani, katika 10 ambao wametumia udereva kapatikana mmoja, kaja mahakamani kafungwa miaka 10, 20, 30. Wale 9 si wako kwenye jamii? Si wanajulikana, wanakuwepo. Unasubiri mwingine, baada ya mwaka anakuja mwingine. Wale washaongezeka wamekuwa 20. Wanaokamatwa ni kidogo, wanaotumia ni wengi. Jamii ishirikiane katika kukomesha hili bila kuona kwamba kuna sheria au hakuna sheria. Masuala mengi yanatendeka bila sheria. Ile culture ya binadamu katika jamii ni sheria. Kwa hivyo wazee watakaposhirikiana, jamii ikashirikiana pamoja, wakashirikiana na polisi, wakashirikiana na watu watendaji wa kuzuia madawa ya kulevya, itaondoka bila kufungua kitabu cha sheria.